Hakikisha unakuwa bega kwa bega na Kego.
Sawa mkuu.
Katika kundi langu sihitaji mtu mwoga mwoga. Nataka mtu shubabi, jasiri, mpambanaji.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana mapenzi kizaizai.
Mbona siku hizi sikuelewi? Vipi dada? Yaani mko na matukio ya ajabu. Kuna lile la kisimani na lile la pale njiani. Umefanya nijue na hofu sana.
Hapana dada, hauna haja ya kuogopa. Mimi sipo tayari kuona unapata shida au kunyanyasika, ilhali mimi nipo, sitokubali. Na pale nilikuwa kwenye majukumu yangu. Kwani vipi dada, nimekosea?
Hapana. Ila nilikuwa naomba nifundishe na mimi nipate kujipambania mimi mwenyewe.
Dada, ule mchezo ni wa kiutu uzima, si wa kitoto.
Mimi nina macho na nimeona na ninajua fika kuwa ule ni uchawi. Cha msingi nifundishe ili na mimi niwe kama wewe.
Oh, hapa sasa umenena, na nakuhakikishia hakuna yeyote atakaye kusumbua. Na usiku wa leo tutaenda kikaoni.
Mimi wa bwana tu. Ninayemtaka nimpate. Ehe, shoga yangu. Hebu niambie ulichoniitia, maana nina haraka kweli, nataka niwahi nyumbani.
Shoga yangu utaenda, maana sasa jambo kubwa sana.
Jambo gani?
Shoga yangu mi kuna kijana nampenda. Huyo kijana mweupe kidogo, sio mrefu sana, wa saizi ya kati.
We, niambie sasa huyo mtu ni nani? Maana unanizungusha tu.
Chaza huyo shoga yangu.
He. Mtu wenyewe Chaza. Latifa kapita humo, hamna lolote pale. Na hiyo rangi yako shoga yangu utafubaa bure.
Hai, mi apite nani wala nani, mi ndo nishampenda na ndo nampenda shoga yangu. Ukweli ndo huo.
Kashinda Latifa utaweza wewe? Mtu wenyewe kapuku hana lolote yule.
Hai, mi shoga yangu awe kapuka awe nani, mi ndo nishampenda.
Aya, mimi ngoja niache niende.
Haya sawa, mwema.
Umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia.
Huyu nani huyu?
Huyu ni dada yangu, anajifundisha, ndo kwanza ameanza leo.
Ndo anajirusha kama kiroba hivyo?
Ndo kwanza ameanza leo kupaa, ndo maana ameanguka vibaya.
Safi. Tumempokea. Umemleta katika kikundi chetu.
Ndio mkuu.
Sawa. Safi kabisa.
Ndiyo, nimekuja kwenye kikundi chenu.
Safi sana. Katika kikundi hiki kuna masharti matatu.
Sharti la kwanza ni kuhakikisha kila kikao chetu unahudhuria. Sharti la pili, kila baada ya miaka miwili ni lazima utoe sadaka. Sadaka ya damu itokanayo ndani ya familia yako. Sharti la tatu, hatutaki raia yeyote afanikiwe, na ikitokea anafanikiwa basi awe mwanachama mwenzetu.
Mkuu, tena kwenye hilo swala la sadaka, anatakiwa alete sadaka iliyonona, ili mradi tukila tule misupu iliyonona, asituletee mifelefete hapa, au sio?
Ndio, ndio.
Umekumbusha jambo zuri sana. Tunataka sadaka iliyonona.
Mkuu, mi hapo mabwana tu ndo ninataka mie.
Wewe Ukwilu, angalia utauponza. Nafunga kikao.
Sawa.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kweli ni mafungu saba, mbona kwangu yanakaba na kuomba Mungu Baba
Mbona umekaa unamsubiri mdogo wangu nini?
Hapana, nimepoa tu, kuna mshikaji namsubiri hapa. Unajua tuna mambo yetu sisi watu wa kiume.
Mbona unasogea mbali?
Ah, sijali, karibu. Kwa nafasi. Ndio.
Hamna. Sasa shemeji, sasa unaonaje kama akiwa mdogo wangu hayupo? Yaani uwe na mimi.
Sijakuelewa. Kwa na wewe vipi yani?
Hamna. Kwa mfano nikikwambia unifikirie fikirie.
Kwani vipi? Mbona sikuelewi?
Uelewe nini shemeji na wewe mpaka labda nikuonyesheje.
Mimi sio mwanaume wa type zako. Nishapendana na mdogo wako. Yeye ananipenda mimi nampenda. Wewe inabidi utulie na utuheshimu. Nenda katafute mwanaume wa aina yako. Mshenzi.
Yake mwenyewe.
Dajoali, Zebanga. Dajoali, usishemeji yako lakini wako kunifanyia mimi hivyo. Zebanga be, mnajua hizo sio akili zako.
Kumbe nyote ni wachawi. Kuanzia leo msinijue. Yaani kuanzia leo msinijue kabisa. Familia ya kichawi kabisa. Na sijui ilikuwaje kwaje mpaka nikawa na mapenzi na nyinyi.
Zebanga.
Niachana na mimi.
Dajoali, hii vita uliochokoza lazima nikuue. Zebanga.
nionekane Mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia, ninashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wana
Usiniogope. Mimi ni mtu mwema, sina madhara. Ulikuwa unaelekea wapi?
Kule kule.
Najua unaenda kwa mjomba Chaza kumwambia kile ulichokiona pale njiani. Kwa sasa mjomba wangu hayupo sawa, anahitaji faraja na sio maneno magumu. Nenda kamfariji. Nenda!
wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana.
Oh, Sanja. Karibu Sanja, Sanja.
Asante. Maana tangu nimefika hapa nakuona ni mtu mwenye mawazo sana. Shida nini Chaza?
Sanja. Si unajua sisi wanaume vijijini, pakikucha tu kumekucha katika mihangaiko. Hivyo unavyoniona nilikuwa kibaruani. Nimetoka kule nikasema jitandikie jamvi langu hapa nipumzike. Maana unavyoniona nimechoka akili mpaka mwili.
Sawa. Hivi dadako mama Anthony yuko wapi? Maana simuoni.
Oh. Mama Anthony ameenda magengeni huko, si unajua biashara yake ya kuuza nyanya.
Sawa, Anthony naye ameenda wapi?
Sanja, mbona una maneno mengi? Yaani nashindwa hata nikujibu lipi niache lipi.
Jamani, si nimekuuliza tu. Haya bwana, kama hutaki mimi nikuulize, sawa. Ni vipi, umekula? Maana kama hujakula kuna miogo hapa niende kuchemshia ili upate kula.
Sanja, wala usipate shida. Hayo ni majukumu yetu sisi kama familia. Tutapambana nao wenyewe.
Amna, ngoja nikakupikia, na kama kuna kazi nyingine kuosha vyombo nini, ngoja nikakusaidia wewe, wala hata usijali, usiwe hata na hofu.
Kwa nini ujipe shida?
Amna, ngoja nikakupikie ule, nitakusaidia kazi, ondoa wasiwasi.
Ni majukumu yetu sisi wenyewe wa kifamilia.
Mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa.
Wewe ni dada yangu, ila una utu wala huruma. Wewe kunisaliti mimi kweli?
Eti nisikusaliti, nisikusaliti wewe nani? Ushaambiwa kizuri kula na nduguye. Alafu kama una kumbukumbu, nimeingia katika huu uchawi kwa niaba ya mabwana tu na si kitu chengine. Na ndo naanza hivyo kidogo kidogo. Chengine ulicho nacho wewe ndo ninacho mimi kwa sasa.
Eti ulicho nacho wewe na mimi ninacho. Kwa kipi hasa? Uchawi wenyewe tumekufundisha juzi tu. Sasa ngoja nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Kufa! Kufa mjalana. Mchawi gani usiokuwa na utu, usiokuwa na huruma hadi kwa ndugu zako?
Upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa.
Sanja, Una tatizo gani?
Hakuna tatizo.
Usiku mzito kama huu na sijakuzoea hivyo.
Nimejaribu kulala ila nimeshindwa kupata usingizi, na ndio maana nikakutumia ile SMS. Nimekaa nimefikiria, nimeona kabisa kuna kitu nimepungukiwa, ila kama nimekukosea naomba samahani.
Hilo ondoa shaka. Hilo ungenitumia kwa meseji ndefu ningekuelewa mama, lakini umenitumia umenishtua, ndio maana nimekuuliza. Sawa, naomba basi niruhusu niondoke.
Sawa.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kweli ni mafungu saba, mbona kwangu yanakaba?
Wewe mwanamke, leo nakuadhibu kwa kosa la kumzaa mtoto msumbufu.
Na kuomba Mungu.
Maana huyu mtoto anatunyima raha vigagula wote wa hiki kijiji. Sasa leo nakuadhibu, maana yake sisi yule mtoto hatumuwezi.
Samahani, samahani, samahani.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kweli ni mafungu saba, mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba.